Kennedy Musonda anaiset kwa Bernard Morrison, Stephen Azizi Ki. Kennedy Musonda onside, Musonda! Aziz Ki! I don't wanna listen anything. Here I am. Powerful. Bendera ibaki hewani. Young Africans wanaendelea kuthibitisha ubora wao msimu huu. Kennedy Musonda anamshukuru Mungu wake akiona hii ni zawadi ya pekee ameipata. Anawatanguliza Yanga, anawavurugia mipango Dodoma Jiji. Wamemzuia sana lakini imeshindikana. 1-2 hiyo. Stefan Aziz Ki akamsetia Musonda na safari akakubali aishe. Aaron Ali Kalambo, fantastic one. Mukalamba, man from Zambia, anawauliza wananchi, shani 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 achana over there, kisha anafunga masikio anasema sitaki kusikunda kazi yao iliyotukuka katika utawala wa Yanga. Right scoreboard ni 1-0, Yanga ako mbele. Kennedy Musonda anawaongozesha Yanga. Bakil Idi Salmini Oza alipambanisha free header nzuri, kamshinda Metacha Boniface Mnata. Niliuliza atakabiliana nayo Metacha, amejibu kwa vitendo kwamba ilikuwa ni ngumu. Collins Opare anawaambia tuko level moja wakati huu, boli ianze. Mchezo wenye hadhi ya kuzihitaji alama tatu kwa pande zote mbili ambazo ni muhimu mno. Saif Abdallah Rashid Karia anapiga simu, anawaambia kaeni kimya. Ni maajabu na huwezi kuamini, usingeweza kutarajia, Yanga angeweza kufikiri. Anawapigia simu, anawaambia Dodoma, hapa Azam Complex kimechafuka, na anamshukuru Mungu, anapiga chini kwa uchungu, anaashiria hili goli ilikuwa ni muhimu ndani ya nafsi yake. This is a super sub. Saif Abdallah Rashid Karia alimpa mtihani mgumu sana Metacha Boniface Mnata, ameingia kuchukua nafasi ya Rashid Mohamed Chambo na sabu inawalipa Dodoma Jiji. Kama mambo yataisha hivyo, mikono kichwani, hawaamini, wanasema Mungu wangu. Mudathir Yahya Abbas mbadala wa Steven Aziz Ki ana level scoreboard, anawapa furaha wananchi, wanamwambia ni level shughuli, ulimi utakiri, ndicho ambacho naamini Yanga. Zani ilikuwa hivi, back heel pass akapambana nayo Mzize, akaiseti kwa Farid Malik. Hizi ni sabu na akafanya mambo, wote hawa wametoka bench. Farid Malik Musa Shaha, Clement Francis Mzize, Mudathir Yahya Abbas, wote wametoka bench, wanaichanganya Dodoma Jiji. Kazi ipo, ni 2-2. Tumbukiza mpira mwingine tena ndani kule, bado ni hatari, funika Farid Musa, super sub. Mudathir Yahya anawaambia inukeni, inukeni, shughuli tunakaribia kuimaliza. Young Africans baba lao Shomari Kibwana anawaambia tulieni, lilikuwa ni suala la muda tu. Young African wanaonesha ukubwa wao ndani ya Azam Complex. Furaha iliyoje, mithili ya maji. Farid Musa Maliki Shaha, ule ujuzi aliyoupata Spain, ujuzi aliyoupata katika viunga vya Azam unawalipa Yanga hapa hapa Azam Complex. Dodoma Jiji wanapewa swali la kujiuliza, ilitumbukizwa kona, walikataa sana, lakini Farid Musa Maliki Shaha, vole nzuri, kimo cha punda, ikakubali kujaa kambani. Mabao matatu kwa Yanga, wanakaribia kutangaza ubingwa Yanga. Farid Maliki Musa Shaha, what a goal, what kwenye stage. Na hii sasa kama ni kisukari basi kitawamaliza Yanga. Utamu umewazidi, na sasa hivi wanakwenda kucheza rumba za Kongo. Fiston Mayele, Juma Shabani wamewapa ugonjwa wa rumba Yanga. Kazi imeisha, work done. Hakuna namna unaweza ukakataa kwamba Yanga wametangaza ubingwa hapa kwa matendo, wamekubali.
Kushindwa Dodoma Jiji, mikono kiunoni, benchi limepoa, mashabiki wana hisia za hali ya juu mno. Ni furaha iliyoje kwao, furaha iliyoje kwa wananchi. Yanga Africans wako kwenye wakati bora sana. Clement Mzize aliseti kwa Mayele, Mudathiri akamchekecha mtu cheke chekeche, kisha kati mkwaju bao lake la pili katika mchezo huu. Amechakaa mno kwa hasira, amechachafya. Dodoma Jiji hawana cha kufanya.